Bwana, mambo vipi?
Se poa poa bana Deco B.
Kwa mtu ambaye ndo anakuona kwa mara ya kwanza leo, majina unaitwa nani?
Mi nafahamika kama Badman Izzy. Ya before nilikuwa natumia jina la Easy Vato, lakini so far nimebadilisha brand name, kwa hiyo sasa hivi najiita Badman Izzy.
No,
Lick touches on the beat.
Sasi sasi kwisha tu wenyewe, Arusha sahihi kama Ulaya. Ni lazima upagawe, Arusha sahihi ni mambo mbaya.
Ulishawahi kuwepo kwenye wale KK Vato, wale Vatoloko, vijana wadogo wale walitisha sana.
Yeah, tulikuwa tunajiita Vatoloko Junior Gangs. Nilikuwa niko na Shedi Vato wakati Brother Fido alivyoanzisha kundi la Vatoloko, kwa sisi ndo tulikuwa majunior wa kwanza kabisa wa Vatoloko.
Fresh sana Badman Izzy. Ongera kwanza kwa ngoma yako ile inafanya vizuri, Karibu Chuga, ambayo umemshirikisha Fido Vato. Hongera sana kwa kazi kubwa.
Asante sana, asante sana. Haikuwa rahisi, ni kitu ambacho tulikuwa tumekipanga muda mrefu sana, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kimeweza kuja kwa vitendo sasa, na mashabiki wasifikirie kwamba tutaishia hapo hapo, bado kuna vyuma vingine vingi vikali. Stock iko ya kutosha.
Kwa nini Karibu Chuga?
Karibu Chuga, kwanza unajua Chuga ni kama vile tuna brand yetu peke yetu, alafu pia ukicheki na Brother Fido alipiga ngoma inaitwa Chuga hiyo. So inspiration ya Karibu Chuga basically mimi nimeipata kutokana na ile nyimbo ya Brother Fido ya Chuga hiyo. Kwa hiyo mimi nikaamua na mimi nije na style ya kuwakaribisha sasa watu wa mikoani na duniani, kuwakaribisha kwenye jiji la Arusha ili waweze kuelewa tunafanya mziki namna gani, tunaishi maisha namna gani, unajua eh? Yani kwa kupitia usanii poetry, unajua.
Karibu Chuga, ndo hivyo tu alo. Karibu Chuga, Chuga, karibu Chuga.
Hii ni ngoma yako ya ngapi tangu uanze kuingia kwenye mziki?
Hii ni ngoma yangu kama ya 10 tangia nimeanza kufanya mziki, lakini kwa sasa hivi kwa ujio mpya hii ndo ngoma ya kwanza. Yeah, kwa hiyo lakini before this nilikuwa na ngoma zingine kama 9. Kuna baadhi ambazo video ziko YouTube, unaweza watu wakaingia wakacheki tu.
Wasanii gani walikuinspire mpaka nao ukajikuta huko katika wanamuziki?
Mi basically nako tunako, kwa sababu mimi wakati nakuwa nimekuwa na kina Brother Fido mtaa mmoja. Kwa hiyo mimi wakati niko primary darasa la kwanza naona kina Fido wanafanya mziki, kina Lodaizi wanakuja nini. Kwa hiyo mimi inspiration ya kufanya hip hop nilipata kupitia Nako Tunako, na by that time Lord Eyez na Ibra da Hustler ndo nilikuwa nakubali sana. Yani nilikuwa wakifanya kwenye mziki, yani wakitoa zile nyimbo zao, au ndo walikuwa wanani inspire. Kwa hata mimi ukiangalia style fulani hivi ninavyo rap na ninavyo flow utagundua kama kuna zile elements za Lord Eyez na Ibra da Hustler fulani hivi. Big up sana kwa Ibra da Hustler, Brother Lodi. Yeah.
Wimbo gani ulikuwa unaokubali zaidi kutoka kwa Nako Tunako? Kipindi hicho haziwezi pita siku kadhaa, kipindi kirefu bila kuusikiliza.
Kuna nyimbo nikiweka kwenye top 3 mfano Ndo Zetu na Tuwezi, hizo nyimbo mbili zilikuwa yani kwa nazipenda sana. Alafu kuna nyimbo nyingine moja sio ya Nako, ni ya Vatoloko ya Brother Fido, sisi hapa, sisi hapa ndo si hapa, sisi hapa ndo si hapa ndo sepa sasa. Kwa naikubali sana hiyo Brother Jiz Mabovu, rest in peace bro. Kwa nakubali sana hizo nyimbo. Yeah.
Okay, turudi kwenye kazi yako sasa. Arusha kuna wasanii wengi sana ambao pia una uwezo wa kufanya nao kazi, lakini kazi yako ya kukurudisha kwenye gemu umeona uanze na Fido Vato. Kwa nini sio msanii mwingine ukaamua kumchagua Fido Vato?
Ni boy alishawaeleza kaskazini hatokagi fala, labda leo ni explain Kiingereza. A-Town they are not like us, acha dancing paka dressing, tunavovaa we are so different.
Ya, ukiachana na mambo ya mziki, Brother Fido amekuwa ni Yani kaka kweli, yani unajua ukisema kaka namaanisha kaka, yani bro amenimenta sana kuanzia naanza kufanya mziki. My first studio session Noisemaker alinipeleka brother Fido, alafu na mimi niliona ni rahisi sana kwangu mimi kumapproach brother Fido na akanionyesha ni kitu gani kizuri cha kufanya na kunionyesha njia kwa wakati huu. Ndio maana nikaamua kumchagua yeye, kumpa yeye kipaumbele kwa sababu kwanza tuna background nzuri, alafu ni mtu peace sana. Yani ukiweza kukaa na Fido karibu, ukakaa naye muda mrefu, utagundua kwamba ni mtu fulani wa tofauti sana. Ni wale mabraza ambao hawakunji, unajua eh? Yaani ukionyesha respect, ukikaa naye fresh hivi, anakuonyesha njia. Yeah.
Huu ujumbe karibu Chuga tumewaambia kina nani?
Karibu Chuga hii ni worldwide, yani wageni wote, wageni wanaotoka Europe, wanaotoka Asia, wa Tanzania ambao wanatoka mikoani, ndugu zetu wa Kenya, Uganda. Yani hii ni message ambayo tunawakaribisha wao kwetu kwenye jiji la Chuga. Kama unavyojua Arusha the center of hii ndo heart ya tourism ya Tanzania, huku ndo mambo ya utalii, huku ndo kwenyewe. Yani ukitaka kuona sijui Ngorongoro, Serengeti, Tarangire, ukitaka kuja kukutana na culture ambayo kidogo imekaa tofauti na sehemu zingine, ukija Arusha hapa is the right place to be. Yeah.
Kwenye video nimeona mmewekeza sana chupa fulani kali laonyesha liko katika zile standard za video ambazo zinatakiwa kwenye game kwa sasa. Kwenye upande wa video mmewekeza kiasi gani?
Kwenye video tumejipanga na tumetumia gharama kidogo, kwa sababu kwanza tulikuwa tunataka tufanye kitu ambacho kidogo kitakuwa kina quality nzuri, kitakuwa ni marketable, walaji wataenjoy, si unajua. Kwa hiyo tulicheki kwa Arusha, bahati nzuri tulikutana na director Odimbo, na yeye kweli ali show love, tukabidi tukafanya naye, na kiufupi tu gharama tuliotumia ni almost kama kwenye 2.5 4, 3 million hivi roughly. Sina uhakika vizuri, lakini roughly kama 3 milioni 3 hivi. Yeah.
Underground wengi wamekuwa underground upcoming artist wamekuwa wanalalamika sana kuwekeza hela nyingi kwenye mziki, ukiwa wanasema pengine fedha zirudi na sio rahisi kwa kupata matamasha. Kwa upande wako ni kitu gani kinakuwezesha mpaka kwenye video unaweka milioni 3 na hela?
Unajua kila mtu anavyokuwa anafanya kitu anakuwa na target zake, ana mipango yake. Na mimi kama pia kwa sababu kwa sasa hivi mimi mwenyewe bado ni kama sijafika kule ninakotaka, lakini ninachoweza kuambia ni kitu kimoja tu. Unapokuwa unaweka pesa huwezi ikarudi in one day. Investment ndio maana inaitwa investment. Una invest, lazima uweke pesa, uweke muda, uweke nguvu, utafute crew ambao ni nzuri, ufanye na watu sahihi, alafu wakati unafanya hii kazi, kwa sababu huu mziki ni broad, mziki ni broad. Unaweza ukatumia mziki kama kujibrandi, unaweza ukatumia mziki yani kama brand ambayo itakusaidia wewe pia kuwa na shughuli zingine ambazo zikakupitia kukuingizia kipato kupitia mziki, unajua eh? Kwa hiyo watu tusijifunge sana kwamba bana mimi ni msanii bana nafanya mziki lazima mpaka niende sijui nikapewe show alafu ndo kupitia show ndo nipate hela. No, it's not like that. Kama unatumia ubongo wako vizuri na una kipaji, usikubali kujifunga kwenye box. Yani ni vizuri ukachanganua akili yako. Fursa ziko nyingi sana. Kwa mimi naona fursa ni nyingi, it's just a matter of time. Ndio maana siogopi kuwekeza pesa. Najua with time pesa itarudi, kwa sababu ukicheki hata kuna mabraza kibao ambao walianza mziki zamani afu sasa hivi ndo unalipa. Mfano mzuri napenda kumtumia Fido. Fido ameanza kufanya mziki zamani, lakini consistency na kuendelea kuwekeza vizuri kumemfanya amefika hapo sasa hivi alipo, na naona kabisa yani with time atafika mbali. Kwa hiyo sisi kama wasanii wapya wa Arusha na mikoa mingine tunataka tujifunze kupitia mabrother. Yani angalia wale watu waliokutangulia wamefanyaje mpaka wamefika pale, kaa chini, piga story tu moja mbili tatu, utajifunza vitu kuliko kukariri kwamba bana mimi nafanya mziki mpaka nisubiri niitwe kwenye show au sijui mpaka nisubiri niitwe kwenye tangazo. Natakuwa na wewe mwenyewe unajitengenezea tu namna fulani za kupata riziki kupitia kipaji chako. Yeah.
Ni wasanii gani tunaweza tukasema wako worldwide, pengine wako Afrika au nje ya Afrika, lakini ni ndoto ya Izzy siku moja afike pale walipo?
Ah, se Kuna watu wengi, wasanii wengi sana. Kuna labda kwa specific, kwa mfano kama kwa Tanzania na I wish one day nifikie level za Diamond alipofika huko, unajua eh? Mimi nasemaga siku zote Diamond is a businessman. Umeona eh? Sio tu mwanamuziki. Kwa hiyo na mimi nategemea siku moja niwe na enterprise kwa level hizo. Umeona eh? Ukija kwa kidunia natamani kufika level za kina 50, kina 50 Cent, unajua eh? Kina Lil Wayne, kina DJ Khaled huko walikofika, kwa sababu that's all the music industry. Lakini tunajifunza vitu vingi kupitia hawa watu, kwa sababu tunaona hawafanyi tu mziki, wanafanya na vitu vingine kibao. Mziki wanatumia tu kama ni sehemu tu ya kupitia kufikia kwenye hao malengo yao. Kwa hiyo mimi hizo ndo dream zangu, natamani siku moja kupitia mziki huu wa Tanzania hapa hapa nyumbani, na mimi someday niweze kufikia huko taratibu, slow but steady. Yeah.
Ni kitu gani ambacho ni ndoto yako kubwa sana, pengine mambo yako ya mziki, siku moja ukijaliwa kuwa msanii mkubwa ungetamani kufanya hicho kitu?
Mimi ukiachana na maswala ya mziki, mi napenda sana kufanya agriculture mwanangu. Yani this time yote ambayo nilikuwa kwenye mziki nikaacha nikapotea, nilikuwa nimejikita huko. Alafu pia nimekuja kugundua Tanzania tunahitaji vijana ambao watakuwa ni njia ya kunyanyua vijana wenzao. So kila mtu anakuwa na uwezo wa kujinyanyua kufika ile sehemu anapotaka. Kwa hiyo mimi dream yangu kubwa, natamani siku nikija kuwa successful niweze kuwa na tagi kubwa nyuma yangu wa watu ambao na wao pia watafikia ndoto zao kupitia mimi. Hiyo ndo dream yangu kubwa kubwa sana. Na hata huko nilikotoka, huko nilikokuwa nafanya agriculture huko, kuna watu kibao sana nimewasaidia, sio kifedha, kiakili, yani ideas nini, kuwasaidia kufanya miundombinu ile, si unajua eh? Ile knowledge nilokuwa nao mimi huwaga najisikia vizuri sana kushare na watu wengine, alafu nimuone mtu amefanikiwa kupitia kile ambacho mimi ninacho kwenye kichwa. Hicho kitu mimi ndo napenda sana yani.
Kwenye agriculture kwa mwaka unalima kama eka ngapi?
So far sasa hivi na uwezo wa kulima kama eka 10 hivi kwa mwaka, yani kwa season moja naweza nikalima eka 10. Kwa mwaka naweza nikalima maybe mara mbili hivyo. Jamani msidharau shamba jamani, shambani kuna hela.
Cheni uliovaa ni ya bei gani?
Hapo siwezi kudisclose nimevaa cheni ya bei gani, audience wenyewe wataivalue.
Na katika eka 10 kwa mwaka unazozifanya ndani ya mwaka mzima, eka moja ina matumizi ya milioni ngapi?
Inategemea tu unataka kulima kitu gani.
Wewe unalima kitu gani?
Mimi nalima, mimi ni mixed farmer, yani nalima mahindi, maharage, nyanya, nini hivyo, tunafanya hivyo vitu, si unajua eh? Lakini technically ina, kama, yani roughly kwa kiwango cha chini ukiwa na kuanzia 600,000 7, kama unalima kama mahindi hivi unaweza kwenye eka moja ukakimbiza vizuri kabisa. Kama unalima mama vitu kama nyanya hivi kwenye eka moja roughly ukiwa na milioni zako kama 2.5 3, ukapambana, Mungu akunyoshea mikono, unaweza ukajikuta umetoka labda hapo let's say na kitu kama milioni 8 au 10 hivi. Kwa hiyo umeona, yani kwa kijana ambaye unajitafuta sehemu ya kujishika, pia that's the right place kucheki. Sisi tunaona kuna watu kama kina Masanja huko sasa hivi wamewekeza kwenye kilimo. Hata ukicheki matajiri wengi wa Tanzania wako kwenye agriculture sector. Umeona, na ndio sehemu pekee ambayo haihitaji ujuzi. Yaani ukienda wewe na muda wako na nguvu zako na energy yako ukaamua tu kufanya seriously, ya Mungu anakushika mkono, atakurudishia hela yako inarudi. Ardhi bana, ardhi imebarikiwa na Mwenyezi Mungu. Umeona eh? Yeah.
Badman Izzy, tukiwa tuko mwisho kabisa wa kipindi chetu, hujatuchania hata mistari ya karibu CHUGA kidogo, yeye tukaonyesha uwezo tunaoona kwenye video, hata huku pia upo.
Okay. Sasi kwisha tu wenyewe. Arusha sahihi kama Ulaya. Ni lazima upagawe. Arusha sahihi ni mambo mbaya. Kuna adventure kibao. Unataka kuona ni kushow utadata. Cheer.
Hatari sana. Sasa kwa wale watu ambao hawajaitazama ngoma ya, waende kwenye platform zipi ambazo wataweza kusikiliza audio, lakini pia Kula chupa, chupa kali, chupa la dunia.
Yeah, sasa hivi muziki wangu uko kwenye platform zote. Ukiingia YouTube unaweza ukanipata kwa Badman Izzy TZ. Instagram ni the same Badman Izzy TZ, TikTok Badman Izzy TZ. Ingia hapo, follow wale watu wangu wa YouTube. Ukiingia YouTube utaikuta video Chupa Kali. Usisahau kulike na kusubscribe. Kuna vitu vingine vikali vikali sana, kali sana viko kwa ajili yenu vinakuja. Yeah.
Neno la mwisho kwa mashabiki zako.
I say one love na appreciate sana support. So far nimetoa video yangu, nimepata support kubwa, siku expect hicho. Please keep on supporting my music na mimi sitawaangusha. One love. Yeah.